Wako uliyemtuma katika mazingira yetu apate kulinena neno, na neno hilo lipate kujenga kila msikilizaji wangu na kutatua changamoto za kimaisha. Naamini hakuna aliye salama katika maisha yetu, kwa kuwa adui ni mmoja na amemwekea kila mwanadamu mtego na mashimo kwa lengo la kummaliza. Lakini Bwana, wewe ni Mwokozi, shetani muuaji. Tuokoe na uuaji wa adui, ukatili na ukandamizaji. Gusa kila mmoja kupitia ujumbe huu, ukalete uhai na maamuzi sahihi kwa ajili ya kutafuta utajiri uliotuandalia Bwana, kwa ajili ya kutubu na kuziacha dhambi na kurithi uzima milele. Duniani tulikuja bila kitu na tuondoka bila kitu. Tuponye dhidi ya matatizo ya kiburi na ujeuri, na kila mmoja kwa nafasi yake ajisikie kufunguliwa kupitia neno la leo. Ni katika jina la Yesu nikiomba, amen.
Jamani, makofi, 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 makofi. Piga shangwe na vigelegele mbele za Bwana wakati tunalikaribisha neno la Bwana.
Inua mkono wako, punga kwa sikia upako, uje kwanza tukuombee hapa. Ama nifungue ujumbe hapa. Na ujumbe unatoka mbinguni, hautoki hapa duniani. Nina ujumbe unasema hivi: kuteketea kwa Sodoma. Alafu nitasoma kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa kwanza na kuendelea. Kuteketea kwa nini? Kuteketea kwa Sodoma. Oh! Unafikiri Sodoma pakuwepo watu? Unafikiri Sodoma iliteketea kwa sababu gani? Unafikiri Sodoma iliteketea kwa sababu ya wanyama? Unafikiri Sodoma iliteketea kwa sababu ya ndege? Aliyesababisha Sodoma inateketea ni akina nani?
Mwanadamu.
Ni wanadamu walio katika wilaya ya Kyerwa. Sema amina kubwa.
Amen.
Sasa nataka nikwambie kisa cha kuteketea Sodoma. Sodoma ilikuwa ni nchi nzuri sana ambayo Mungu alikuwa ameipenda, ambaye Mungu alitamkia kwamba Sodoma iwepo kama wilaya ya Kyerwa. Mungu alivyoitamkia kwamba iwepo. Mwambie jirani yako, mwangalie Pastor Frolian akihubiri, akimaliza anaondoka. Mwambie kwa makini zaidi. Mungu akaipenda Sodoma, lakini Sodoma alipoipenda walijisahau. Wilaya ya Kyerwa, Mungu anaweza akawapenda lakini mkajisahau. Lakini Mungu alipenda Sodoma. Lakini nataka nikwambie mwana wa Kyerwa, Mungu anakupenda, anakupenda kuliko maelezo, ila hujatambua jinsi anavyokupenda. Watu wa Sodoma walipendwa na Mungu mwenyewe, wakapendwa kuliko maelezo, lakini walifika wakati wakajisahau, wakaanza kumwasi Mungu wa Israeli, wakaanza kutenda dhambi, wakaanza kukufuru. Wengine wakasema Mungu ni mjinga, wengine wakasema Mungu ni mpumbavu, wengine wakasema Yesu Mungu amezeeka. Nataka nikwambie, Mungu akija kuzeeka, watoto wako na wajukuu wako wote na baba yako atakuwa amekwisha kabisa.
Amen. Amen.
Sikiliza injili ya uhai imekanyaga kwenye wilaya ya Kyerwa, na inawezekana ni mara yako ya kwanza kuniona, lakini nataka nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza kuniona, Bwana ameleta baraka, Bwana ameleta neema.
Amen. Amen. Amen.
Watu wa Sodoma wakamchafua Bwana majeshi aliye hai.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba Mungu alipoona Sodoma imemchafua Bwana, Mungu akaamua atume malaika.
Ndio.
Alipotuma malaika na waliotumwa wakakutana na wana Sodoma, wakakutana na wana Sodoma, na wana Sodoma, Biblia inasema wale malaika walikuwa ni wabinti wazuri mama,
Amen.
walikuwa ni warembo kabisa.
Amen.
Biblia inasema walipowaona nao waliwataka kuwabaka, waliwataka kuwabaka, waliwataka kuwafanyia vitu futu, waliwatakia kuwafanyia mabaya. Watu na madhambi yao hawana aibu, hawakuwa na aibu, wanataka kuwabaka na wageni. Nataka nikwambie mtu wa Kyerwa, unaona kabiti kanasukuma viuno vyake, kanasukuma wakati mwingine na viuno vyake vimetokana na vidonge vya kumeza.
Unakaona kanaingia, kanatoka Msukule, kanatoka Kampala, kanatoka Ulaya, kanaingia ni kageni, haujui kanatoka wapi. Vijana mwakesweka,
Ndiyo.
mwakesweka.
Bugambe.
I mean I love you. Kamjamaa kanatoka, haujui kanatoka wapi, haujui kalikuwa kanaishi wapi, umekaona ni kageni, hatujaanza kupeleleza yo wakendize ukafunkuta.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Watu wa kule wanajua maana ya kufunkuta. Miaka ya nyuma palikuwa pana uchezaji, kulikuwa kwenye ndani ya jojo, lakini miaka ya nyuma kama sisi wazee tunajua, tulianza kufutafuta kuona mali, yaani tulikuwa tunafananisha kama pesa, tulikuwa tunavucheza, tunabandika hivi, tunaanza kufunkuta. Kulikuwa kunaitwa kufunkuta, maana hiyo msiga zinafunkuta bisikirwa katu manyamuruganta.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kabla sijaenda mbali, wanisomee Biblia. Nisome Biblia, mtagenda nywe munyaraba nyaruganda mshuntame muri kigambo cha Yesu. Amapepo ngaja ugenda n'emizimu neja ugenda ariko bari kumenya nakurebire norara norota endoto zibi norya enyama z'enkoko kumbe enyama z'abakaikuru norara nubakugendesha norara onabire noja kwimuka nosanga wine byondo nosanga wine itaka oyebaze nkabarara onabire mbona waikareho tukuletere panado panado etera mapepo gagende.
Ndio. Amen. Amen.
Leo ni siku ya kusoma.
Amen. Amen.
Ndio
So, Mwanzo 19 mstari wa kwanza.
Mwanzo 19 mstari wa kwanza.
Basi wale malaika
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno hili. Amen.
waliwili wakaja Sodoma jioni,
Basi wale malaika wawili wakaja pale Sodoma jioni.
na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Biblia inasema na Lutu mmoja alikuwa amekaa pale mlangoni pa Sodoma, amekaa pale kwenye lango la Sodoma.
Ndio.
Endelea.
Lutu akawaona, akaondoka, akawaendea kuwalaki.
Lutu akawaendea, akaenda kuwalaki malaika kama hawa. Tena walikuwa wanafanana kama hivi kidogo, walikuwa wanafanana kama hivi. Akaenda kuwalaki wale watu,
Akainama kifudifudi,
lakini alipofika mara pale akainama kifudifudi, kwa sababu wale walikuwa ni malaika wa Baba.
akasema, bwana zangu, karibuni na wasii,
Akasema, bwana zangu karibuni. Kumbe akabatali wenka akabali na nondijo na wakabatile mwakenda nkaka. Ndio
na wasii mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu,
na wasimu ingie nyumbani kwa mtumwa wenu, mwende twende jameni.
mukalale,
Mimi nataka mwende kwangu mkalale, msilale hapa.
mukanawe miguu yenu,
Alafu na miguu yenu na maji hapa. Siku hizo wametuletea bomba, hatuna shida ya maji, mkanawe.
hata asubuhi muondoke na mapema,
Hata asubuhi mkaondoke na mapema, mkapate kwenda zenu.
mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani
Wakasema sivyo, lakini sisi tutakaa uwanjani, hakuna shida, mpaka usiku kucha.
usiku kucha. Akawasihi sana,
Akawasihi akabatagirizo mu runyambo, na wao wakakubali, wakasema
nao wakaja wakaingia nyumbani mwake,
Wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, sherehe.
akawafanyia karamu,
Piga makofi. Ndio
akawapikia mikate
Biblia inasema akawapikia mikate isiyochachwa itagagile, na wao wakala.
isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala,
Hata kabla wajalala watu wa ule mji.
watu wa mji, wenyeji wa Sodoma,
Sasa wale waliosababisha hatari sana kwenye Sodoma, majambazi wa Sodoma, ndio
wakaizunguka nyumba,
wakaanza kuizunguka nyumba, vijana kwa wazee,
vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote.
watu wote waliotoka pande zote.
Wakamwita Lutu, wakamwambia, wako wapi wale watu waliokuja kwako
Wakamuita Lutu, wakamwambia, wako wapi wale mademu waliokuja kwako usiku kama huu?
usiku huu? Walete kwetu ili tuwaweze kuwajua
Walete kwetu ili tuwaweze tuweze kuwajua.
kimwili.
Maana ya kujua, unajua maana ya kuwajua Bakambenda barare nabo. Sema amina kubwa.
Amen.
Bakambenda barare amo. Sema amen.
Amen.
Ndio.
Ili tuweze kuwajua kimwili.
Ili tuweze kuwajua kimwili ndio.
Lutu akawatokea mlangoni.
Lutu akawatokea mlangoni.
Akafunga mlango nyuma yake.
Akafunga mlango Ndio.
nyuma yake. Akasema, basi nawasihi, ndugu zangu, usitende vibaya hivi.
akasema, basi nawaomba bojo, Utakurengesa ukora ntambara ryaba.
Tazama, ninao binti, wawili ambao hawajajua mwanamume, na wasini watolee,
tazama ninao binti wawili ambao hawajajua mwanaume, na wasi bora ni wape lakini
kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu.
sawa Chonka malaika bamutabakora
ila watu hawa msiwatendee,
ila watu hawa jamani msiwafunkude hapana,
neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
Sikiliza tawakati yao. Biblia inasema ya kwamba malaika walitoka mbinguni wakaenda kwenye nchi ya Sodoma, lakini kazi yao ilikuwa ni kazi ya upelelezi, kujua kinachoendelea. Lakini maandiko yanasema wale watu walikuwa wametumwa na Bwana, lakini walipokuja wakafikia uwanjani, Biblia inasema ya kwamba malaika walitoka mbinguni wakaenda kwenye nchi ya Sodoma, lakini kazi yao ilikuwa ni kazi ya upelelezi, kujua kinachoendelea. Lakini maandiko yanasema wale watu walikuwa wametumwa na Bwana, lakini walipokuja wakafikia uwanjani, maandiko yanasema Lutu alikuwa amekaa kwenye lango la Sodoma, lakini alipowaona akaamua kwenda kuwaraki, akaenda akawaraki, akawaambia twende nyumbani home ili mkapate kula, ili mkapate kunawa miguu. Lakini walipoingizwa ndani geto, maandiko yanasema akatokea wanaume waliokuwa ndani ya Sodoma ambao walikuwa ni majambazi, ambao walikuwa wanapenda umalaya, ambao walikuwa wanapenda kuzini kama wanadamu wa leo wanavyopenda vya chini. Nataka nikwambie, Yesu amekuja kwako.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba wale watu wakazunguka nyumba. Nataka nikwambie, ewe mtu wa Kyerwa, unalala kwenye nyumba yako, lakini kuna wanaozunguka nyumba yako. Unalala nyumba yako inazungukwa, inazungukwa, wachawi wanazunguka nyumba yako, lakini nataka nikwambie, aliye mchawi wako leo apate stroke. Aliye mchawi wako lazima akome, aliye mchawi wako lazima ashindwe leo. Damu ya kuokoka aje kwa Yesu. Yesu anamuita damu ya kuokoka.
Amen.
Maandiko yanasema wakaizunguka nyumba, wakazunguka nyumba. Leo kuna watu wanazunguka majumba ya watu na wengine wanaibu mpaka wanazunguka makanisa. Ushindwe na ulegee kuanzia sasa. Yesu anakuita.
Amen.
Hello.
Amen.
Sasa nataka nikwambie, kama nyumba yako inazungukwa, wewe unayezungukwa, wanataka maisha yako.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Nilihubiri Mwanza, nilihubiri Mwanza, sikia kilichokuja kutokea wachawi hawa. Nilihubiri uchawi wa Mwanza ni hatari. Uchawi wa Mwanza ukikosea, mtu akitaka kukuroga anakuroga mkono unajikunja kuanzia asubuhi jioni, mkono umeshajikunja hivi. Nikakutana na baba mmoja akawa amerogwa amekunjwa mkono, nikamuona nikasema, wewe huyu ni uchawi. Nikaomba pamoja na yeye, neema ya Bwana ikatokea juu yake. Sasa nikakanyaga katika jiji la Mwanza, nikaanza kuhubiri. Nilihubiri pale siku 5, nikahubiri mkutano wa kwanza na mkutano wa pili, nikawatangazia wachawi wote, lazima mpate shida kwa jina la Yesu, na nikawaambia hivi, hamtaweza chochote.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza kilichokuja kutokea. Hawa wachawi hawa ukiwakatiaga kadi kweli wanazipokea, na wao hawaogopi, wanataka kujibu, lakini siku moja mtakufa.
Amen.
Sikia, nilipowaambia kwamba hamwezi chochote, wakaenda jioni wakakaa kikao, wakaenda kukaa kikao, wakaitana watu wa Rwanda, wakaitana watu wa Dar es Salaam, wakaitana wachawi wa Kenya, wakaunganika na wachawi wa Bushanga nilipokuwa ninatoka, wakanifanyia kikao. Maana wachawi wanasema kila kona wana wakala wake, na hapa kuna wakala wa kichawi apigwe.
Kwa jina la Yesu.
Sikiliza, nikahubiri siku ya tatu, nikasema mchawi hauwezi, nikasema kama unaweza hebu joka nikute hapa, na nikasema natoka Karagwe, ninatoka Bushangaro, ninapanda mpaka Bukoba, ninatoka Bukoba nakwenda Mrushaka. Ukitaka kuniona wewe njoo papa. Kumbe wakakaa kikao, walipokaa kikao wakamaliza, sasa wakanipangia cha mtema kuni. Waliponipangia cha mtema kuni, na Mungu wa Israeli akawapangia kitu kimoja, echenjare koromunafu.
Amen.
Sikiliza Mtanzania, inaongea na sauti moja inayotoka mbinguni, inaongea na roho yako, inasema ya kwamba tengeneza maisha yako, yale maovu ya Sodoma uamue kuyaacha. Acha ujanja mwanadamu, mwanadamu hauna ujanja. Kama ungekuwa mjanja ungezuia kifo cha mama yako. Kama ungekuwa mjanja ungezuia kifo cha baba yako. Kama ungekuwa mjanja ungezuia kifo cha bibi yako. Lakini kwa sababu wewe una ujanja, ndio maana baba yako alikufa.
Ndio.
Sikiliza, wakakaa kikao, namaliza mkutano wa mwisho, kesho napanga kuondoka. Jioni nikakata tiketi, nikaamua kesho yake kupanda gari kurudi nyumbani. Sasa wakati ninafika Mrushaka, nakumbuka nilifika Mrushaka kama mida ya saa 2 za usiku. Nilipofika pale Mrushaka nikakuta kuna gari hili moja, nikapanda lile gari taksi, nikawa kama abiria, tukaendelea mbele. Tunafika hivi karibu karibu hivi unatoa vingine, mimi sipajui, najua mimi nikiwa napita pita. Ukitoka Mrushaka unakwenda kabla hujafika kituo cha polisi, tunakaribia kituo cha polisi, tukakutana mama moja pamoja na baba moja, wana pikipiki, wamejipanga barabarani, wamejifanya ya kwamba wamepata ajali. Dereva akasimama, aliposimama wakasema tunaomba msaada. Roho inaniambia toka, roho inaniambia usitoke kwenye gari, kuna mpango mzito hapa. Kumbe wachawi wamekwisha andaa majambazi ili tukifika njiani wanikate panga halafu waniue. Maana karne ya 21 hauawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Mhubiri wa kizazi kipya hauawi kirejareja.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie, ukiwa na Yesu huwezi kufa kirejareja.
Amen.
Nikakaa kwenye gari, dereva na kiherehere chake akatoka eti aende kuwasaidia, akatoka na mtu mwingine. Wanatoka hivi kwenye gari wanaenda nje. Kule ndani tulianza kusikia ngumi zinaanza kuwaka, watu wakapigwa ngumi, dereva akapigwa ngumi, wengine waliokwenda kuwasaidia wakapigwa ngumi, mitutu ukatolewa. Sijajua Mungu alifanya nini. Yule dereva akaruka akaingia kwenye gari, milango ilikuwa imefunguliwa, akawasha gari, tukatoka pale mkuku mkuku, tukaondoka, akatuwaisha. Hakuna mtu yeyote aliyeweza kutondoka.
Amen.
Yesu makofi na vigelegele. Mhubiri anatoka kuhubiri Mwanza, wameandaliwa majambazi njiani, lakini Yesu mwenyewe, Yesu aliwatangulia, akaweka mpenyo, akaweka mpenyo.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie, ukiokoka leo, Yesu atakuwekea mpenyo, Yesu atakuwekea mpenyo.
Amen. Amen. Amen.
Watu wa Sodoma wakatenda dhambi, kuteketea kwa Sodoma, dhambi yao ilikuwa ni dhambi ya umalaya, walikuwa wanazidi mpaka mwisho. Yani wakamasia ni lumu barabara omushana ngujwa wabona mukazi naye nure siketi, wabona mushaija najure suruali, nibabanza kukora ebintu futu mubimanye, omushana ngujwa, watu wanashangilia, watu wanashangilia. Sikiliza, mpe Yesu makofi.
Amen.
Wacha nikwambie, mtumishi wa Bwana, Acha nielezee kitabu hicho. Acha nielezee kitabu hicho. Mwache huyo ameondoka. Yesu amezuia ile baya. Nisikilize.
Amen.
Tamu mudundo.
Amen.
Tamu chidu. Okaba kadundo kwa shutu.
Amen.
Nyosha mikono yako kwa Yesu.
Amen.
Aya, sikiliza, sikiliza.
Amen.
Watu wa Sodoma wakaendelea na maasi, wakataka kuwabaka, lakini malaika akamwambia Lutu, hawa watu wamezidi, hebu ingia ndani, kafunge mlango. Maandiko yanasema wale malaika wakawapiga upofu wale vijana, watu wakapigwa upofu. Walipoambia watu, mmetenda dhambi, watu wa Sodoma, turudi msalabani kwa Yesu. Watu wametafuta majina makubwa wakajiwekea yale majina, wamejiwekea kuwa kifuniko, wanajifunika, wanajifunika, mara mimi nabii, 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 mara mimi nabii.
Amen. Ndio.
Sikatai ya kwamba Mungu ana manabii, lakini kuna manabii wengine ni matapeli.
Ndio.
Hello?
Amen.
Hello?
Hello.
Wengi waganga hawa ni waganga wa kienyeji. Nataka niwaambie, kuna waganga wengine manabii wametafuta jina zuri, wamejibandikia ili kiwa kifuniko, lakini kuna waganga wachungaji, kuna waganga manabii wanauza kokoto, wanauza michanga. Leo na kukemea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watu watamkia jina la Yesu liwaponye. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Beteire wa mabara. Yaani wameona neno la uganga, tumeanza kulikemea. Wakatoa neno la uganga, wakasema mimi ni nabii, mimi ni nabii, mimi ni nabii, mimi ni nabii, mimi ni nabii. Ukichukua mchanga utapokea uponyaji, ukichukua kokoto utapokea uponyaji. Mimi ni nabii. Wawembi nenjoka, wawembi na maembe, amaembe karibu na kitanda. Mimi ni nabii, nimeona, nimeona, nimeona. Lakini ili nikuponye lazima ulete 500,000, lazima ulete 800,000. Ninataka niwaambie watu wa Bwana, mjue ya kwamba ni nyakati za mwisho. Leo nataka niwaulize, hakuna manabii mpaka kuja kumuona mpaka 500,000, haipo. Nataka niwaulize, Yesu kumuona ilikuwa ni shilingi ngapi? Yesu kumuona ilikuwa ni shilingi ngapi?
Hapana.
Mwanamke aliyekuwa anatoka damu ya 12 alimuonaje Yesu kwa shilingi ngapi? Alilipa shilingi ngapi? Alilipa laki ngapi? Alilipa milioni ngapi? Nataka niwaambie, ukiokoka kwa Yesu hakuna vya kiingilio, ni kupotea. Unaibia watu, umetapeli watu, wataja jina la Yesu, unaibia watu, umewakalisha kwenye mikeka miaka moja, miaka miwili, miaka mitano. Yesu hakufanya ujinga wa namna hiyo, aliwaponya watu akasema nenda.
Amen. Amen.
Unaibia watu, unaibia watu, unaibia watu, unaibia watu, unakalisha watu kwenye mikeka mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu, miaka mitano.
Amen. Amen. Mm.
Yesu hakufanya utapeli wa namna hiyo.
Amen.
Yesu wote walimkimbilia. Nenda ukamwone mwanamke yule. Alipofika kwa Yesu aligusa mpindo wake akapona.
Amen.
Tumetenda dhambi, tumetenda dhambi, turudi msalabani.
Amen. Amen.
Na nataka niwaambie nyakati kama hizi, siku hizi tumbo linatupeleka mabaya.
Amen. Mm.
Okurya enyakarya, enyakarya netutwara kubi.
Mm.
Enyakarya kaikureba firimasoni tiyakujayo agenda awunda wunda awunda wunda awunda wunda kazebu akatumao amara ukatumao alafu kuja kumbona nabii profesa, kama una 500,000 huwezi ukaniona, na kweli unalipa, maana wajinga ndio waliwao.
Ndio.
Lakini nataka niwaambie, Injili ya Yohana inasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni unakaribia.
Amen.
Tubuni, maana ufalme wa mbinguni unakaribia.
Amen.
Hatukuja mara hapa kwa ajili ya kuponda dili za watu, ila tunasema ya kwamba sikiliza mahali popote ulipo, sikiliza kabisa, ukiwa umefumba macho yako kabisa, Kuna roho zinatawala juu ya watoto wa Bwana, lakini lazima zipigwe kwenye mazonga. Wachawi wanaozunguka nyumba yako, haijalishi wanaizunguka mara ngapi, haijalishi wamezunguka wameingia mpaka ndani, na kutamkia sasa, wewe ulioko hapa, maajenti wote, maadui wote waliosimama na maisha yako, na wengine walioko ndani mwako, na waliokimbia wakaenda mbali kidogo, ninawatoa waliko mbali, ninawarudisha hapa ndani, kawaambia kutoroka. Wale msukule ambao shetani amewamiliki msukule, wewe inawezekana uko hapa, lakini sura yako uliyo nayo sio ya kwako, tayari imekuwa msukule. Sura yako ya mafanikio wanaipeleka wao, wanaitumikisha kuanzia sasa. Hewa aliyepelekwa msukule lazima utoke, lazima utoke. Mwanamke mmoja aliyepelekwa msukule lazima atoke. Nasema njoo, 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 nasema njoo. Mwanamke mmoja nasema toka, nasema toka. Hapo, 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 hapo,
Kwa jina la Yesu.
Sikia, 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 sikia. Ninaanza kuita watu walio msukule, waliopelekwa msukule, lazima watoke, lazima watoke, lazima watoke, lazima watoke.
Toka katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake.
Ni ushindi wako. Enda unakimbia unarukaruka. Msaidie rukaruka naye. Sema ushindi huo. Sema ushindi huo. Sema ushindi huo.
Ushindi huo.
Sema ushindi huo.
Ushindi huo.
Tukufu.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Mama, ulikuwa unasumbuliwa na nini? Ulikuwa unasumbuliwa na nini? Patia mic.
Surusi.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Hasira.
Ulikuwa na hasira. Hasira.
Ndiyo.
Hebu elezea. Elezea vizuri. Ah, usishike wakusikie. Elezea vizuri mama.
Nilikuwa na hasira na mgumu wa kusamehe, lakini pia mambo huwa ninayofanya kupiga hatua ni kazi.
Aha. Ndio. Ni kazi. Oh, mambo yanagoma. Sasa nataka nikwambie, wakati unakwenda kutokea, nimetamka jambo nikasema, mwanamke mmoja aliyepelekwa yuko msukule aje. Sasa nisikilize, kwa kuwa umekuja na sura yako, umekuja na vitu vyako, umekuja na kazi yako, utabarikiwa uendako na utabarikiwa utokako, lakini mkumbuke Mungu, simama na Bwana.
Amin. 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 Ndiyo. Amin.
Baada ya baraka usimkatae Bwana, uwe mtu wa Bwana, uokoke kisawasawa, usimame na Mungu.
Ndiyo. Amin. Ndiyo.
Aliyetenda muujiza ni mrokole. Yesu ni mrokole, ndiye aliyetenda muujiza.
Amin.
Inakupasa kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na kumsifu kwa viwango vikubwa, maana maadui zako mwaka 2026 wapo watakaopata shida na watu wengine watakuja wakijisema, usishangae.
Amin. Amin. Amen.
Bwana akupe baraka.
Amin.
Inua mikono yako juu, tunakwenda kwa baraka. Naomba na wafanya biashara, kama kuna wafanya biashara.